Rais Samia Suluhu Hassan leo amefungua mkutano wa Baraza la Biashara la Taifa ambapo viongozi wa sekta binafsi wamemweleza katika mwaka uliomalizika changamoto zao kubwa zilikuwa ni kuchukuliwa fedha zao kinguvu, kufungiwa akaunti na kunyang'anywa mashine za EFD. Pia sekta binafsi imesema kuanza uzalishaji wa umeme kwa bwawa la Mwalimu Nyerere na reli ya SGR kutaongeza kasi ya ukuaji wa biashara.
Licha ya kuwa na mafanikio makubwa kwa mwaka huu na uliopita, pia kumejitokeza changamoto ambazo wafanyabiashara wamezipitia. Changamoto hizi zimegawanyika makundi manne: za kiutendaji, za kisera, za kisheria na zinazofanywa na sisi wafanyabiashara. Mheshimiwa Rais, naomba niseme baadhi ya changamoto ambazo zimewakumba wafanyabiashara mwaka uliopita. Wafanyabiashara wengi wamelalamika kuhusu kufungiwa akaunti zao za benki, kuchukuliwa fedha zao bila utaratibu sahihi na kufungiwa kwa mashine za EFD. Vitendo hivi havina tija, kwani vinatia doa mahusiano kati ya wafanyabiashara na TRA. Hali hii inatokana na mapungufu katika usimamizi wa utekelezaji ya sheria ya usimamizi wa kodi sura 438 Tax Administration Act Cap 438 na hasa matumizi ya kifungu cha 67 cha sheria inachotoa utaratibu wa kisheria wa matumizi ya hati ya wakala ya walipa kodi, yani agency notes. Baada ya TPSF kukaa na wafanyabiashara hawa, tulibaini yafuatayo. Moja, kuwa ni kweli kuna wafanyabiashara waliokuwa na madeni ya kodi na waliingia makubaliano ya kulipa na wakakiuka makubaliano hayo. Hivyo kwa mujibu wa sheria zetu matumizi ya agency note yalikuwa sahihi. Pili, tulibaini kuna wafanyabiashara ambao walikuwa na madeni makubwa ya nyuma lakini hawakuwa na makubaliano na TRA ya namna ya kulipa, na hivyo matumizi ya agency notice kufanyika namna hiyo ya kukusanya kodi hizo. Tatu, tulibaini kuna wafanyabiashara walikuwa hawana deni lolote la kodi na hivyo matumizi ya agency notes yalikuwa sio sahihi kwao, na makosa yalionekana ni kwamba kwa upande wa TRA hasa katika utunzaji wa kumbukumbu.
Ndugu wajumbe na washiriki, moja ya jukumu la baraza hili ni kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa katika mikutano ya nyuma. Ni matumaini yangu kuwa mmekwisha pitia kabrasha la mkutano na kujionea hali ya utekelezaji wa maazimio yetu ya kikao cha 14 cha baraza. Hata hivyo, wakati wa kikao rasmi tutapitishwa kwenye kabrasha hili tujionee utekelezaji wa maazimio ya baraza. Ningependa kusisitiza umuhimu wa wizara, mikoa, wilaya na taasisi zote kutekeleza maazimio ya baraza na kuendeleza majadiliano kupitia kamati za kitaalamu, working committees za vikundi kazi na vikundi kazi katika sekta au maeneo yao.